Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Waislamu watukufu, Ustaz ametusomea katika Surat Isra kuanzia aya nambari 105. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazala, na katika ukweli tu iliyothibiti tumeiteremsha Qur'an, wa bilhaqqi nazala, na katika ukweli imeteremka. Wama arsalnaka, hatukutuma Muhammad tukupeleka ila mubashiran wa nadhira. Kazi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizokuwa nyeti, Mtume ni mubashir, ni mtoaji wa habari njema na pia mwonyaji. Hueleza ulimwengu kwamba mkifata sera za Allah zinazotoka mbinguni mtafata ufalme wa mbinguni, na ikiwa mtampinga Mwenyezi Mungu mtafikia mahali pabaya. Hizi ndio kazi mbili za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa mubashiran, mtoaji wa habari njema, wa nadhir, na mkhofishaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa Qur'an faraqnahu, na Qur'ani tumeitenganisha, tumeigawagawa na imeteremka bimukfi, kutokana na matukio maalum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiteremsha Qur'ani sambamba na tukio hilo. Litaqra'ahu, ili upate kuisoma, ala nasi, kuwasomea watu, ala mukthin, kidogo kidogo, kutokana na haja na tukio maalum analokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazalnahu tanzila, na tumeiteremsha Qur'ani kwa mteremsho uliokuwa mzuri. Na nafikiri hii ndio concept ambayo msomaji alikusudia kwamba kikao hichi ni lazima kiongozwe na Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Baqara 2 atuambia dhala alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani hii haina shaka ndani mwe ni mwongozo kwa waumini. Waauminio ni lazima waongozwe na Qur'an. Pia Mwenyezi Mungu katika Isra 9 vile vile katuambia inna hadha alquran, hakika ya Qur'an hii yahdi, kwa present action, kwamba kuonesha kitendo cha wakati uliopo kinachoongoza kila siku. Qur'ani yahdi lillati, inaongoza katika lile jambo ambalo aqwam, kwa ism tafdhil, aqwam lililokuwa bora zaidi. Wa yubashiru almu'minin, na Qur'ani hii inatoa bishara njema kwa waumini, alladhina ya'maluna salihati, wale ambao wanaotenda mema mbalimbali, anna lahum ajran kabira, kwamba wao wana malipo makubwa kabisa. Tunategemea shura hii iongozwe kwa Qur'ani, kwa kuwa Allah anasema faraqnahu ala mukth litaqra'uhu ala nnas ala mukth, kidogo kidogo kwa matukio, na tukio la hapa ni la shura kuu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Shura 38, walladhina stajabu li rabbihim wa aqamu sala wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina stajabu li rabbihim, na wale wanaomwitikia wito Mola wao, wa aqamu sala, wakasimamisha sala, wa amruhum shura, wakafanya mambo yao kwa pamoja. Tunategemea leo tufanye kwa pamoja, pasiwepo na shura nje ya shura. Lile litakubaliwa hapa tuliingize katika utekelezaji. Hii ndio faraqnahum litaqra'uhu ala mukthin. Qur'ani hii kwa falsafa yake, kila jambo inaipa nafasi yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.